Nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujaza hizi mipesa tuliyokuwa nayo hapa. Hizi shule Morogoro nzima tunazo 17. Kwa hiyo katika mikoa iliyopendelewa na sisi tumependelewa, watu wamezingatia ukubwa wa mkoa na wingi wa watu na nini. Kwa hiyo tuna shule za Boost 17. Tulikuwa tunakagua madarasa kule ndani, madarasa mazuri, madawati mazuri. Kuna watoto 800 wanahama kutoka Muungano nadhani wanakuja hapa Msingi Viwandani, shule mpya. Na leo mimi nimekuja kuishuhudia. Wajibu wangu ni kwenda kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba mama, zile hela zako watu wa Viwandani pale wamezitendea haki na shule imepatikana na ni shule nzuri sana. Ukitaka kumtendea haki Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuongeza kiwango cha ufaulu cha watoto. Mwaka jana wamefanya mtihani wanafunzi kama 72,000, 71,922. Wamepasi watoto 54,000. Kiwango kile cha kupasi ni sawa na asilimia kama 79 hivi. Ina maana katika kila watoto 100 waliofanya mtihani wa kuingia form 1, 21 hawakufaulu. Sasa hicho ni kiwango kiko chini kidogo. Wakati Mama Samia anatupa haya mashule na miundombinu. Sasa huo uwekezaji aliofanya, na sisi tuna wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia viwango hivi, walimu, wazazi. Mtoto hasomi kwa jitihada ya mwalimu peke yake. Mtoto anakuja darasani, lakini akirudi nyumbani mzazi anatakiwa amsimamie, amuulizie tunakwendaje huko shuleni mwanangu, na nini na nini na nini. Jamani, lazima tubadilike. Kuna wazazi wengine hawajui hata mtoto wao anasoma nini, hajui mtoto anasoma madarasa mangapi. Kwa hiyo naomba nimshukuru Dr. Samia na niseme jambo moja, nimelisema kule na hapa nilisema. Hii kazi ni ya nyinyi wazazi na wadau wa kata hii na wa maeneo haya kuhakikisha kwamba watoto wenu wanakwenda shule na kutengeneza ufaulu.
Tulifanya survey katika maeneo yetu mbalimbali ambayo wananchi wetu wanahitaji vivuko viweze kujengwa ama kwa kujitolea, ili wao sisi tuwawezeshe mataruma, na sehemu mojawapo ni hii ya Mafisa, na tuliandika barua kwenda TRC. Wenzetu wa TRC wametupa mataruma 1000. Kwa hiyo ni swala tu la wadau wale ambao wamekubali kutengeneza kile kivuko, sisi watuambie tu mahitaji yao, na mimi kama mkurugenzi nitatoa mataruma yale kwa gari ya manispaa na kuleta eneo la tukio ili kivuko kile kiweze kujengwa.
Lakini shukrani yangu kubwa ni kwa Mheshimiwa Rais. Kusema kweli, kwa muda mfupi ameweza kuleta fedha nyingi sana ndani ya manispaa ya Morogoro, na malengo yake yamekuwa kwenye huduma za wananchi. Ametoa fedha nyingi kwenye elimu kwa maana ya sekondari, ametoa fedha nyingi kwa elimu ya msingi, lakini amekwenda kutoa mpaka kwenye afya. Unakuta nalenga kwenye huduma muhimu za wananchi.